Ni jukumu la kisheria ambapo ni jukumu la mamlaka ya serikali za mitaa. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, sheria ya usimamizi wa mazingira pamoja na sheria ya afya ya jamii. Kwa hiyo shughuli za udhibiti wa taka ni jukumu la serikali za mitaa. Na katika halmashauri ya mji Masasi hali ya usafi haiko vizuri. Ni kutokana na kwamba halmashauri haina vitendea kazi vya kutosha kwa ajili ya shughuli za udhibiti wa taka. Takriban katika halmashauri ya mji Masasi uzalishaji wa taka kwa siku ni inakadiriwa kuwa tani 55.7 kwa siku. Kwa hiyo unaweza tu ukaangalia kama kwa siku zinazaliwa tani 57 55.7, unaweza ukajua kwa wiki ni kiasi gani cha taka kinazalishwa. Lakini pia shughuli hizi za udhibiti wa taka zinaweza zikafanywa kwa namna tofauti tofauti, ambapo aidha halmashauri yenyewe inaweza ikawa na vifaa, ikanunua magari na vitendea kazi kwa ajili ya shughuli za udhibiti wa taka. Na katika halmashauri ya mji Masasi ina trekta moja lenye machela mawili. Kwa hiyo ile kasi ya uondoshaji wa taka tunaweza tukasema kwamba halmashauri itakuwa haina uwezo wa kuondoa taka kwa kiasi hicho ambacho kinazalishwa. Lakini pia ili kukabiliana na changamoto hiyo, halmashauri iliingia mkataba na wazabuni. Ikaonekana kwamba utendaji wa wale wazabuni sio wa kuridhisha, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tulibakiwa na mzabuni mmoja ambaye ni Sure Enterprises, naye amesitisha huduma kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa kwanza. Naye ameona kwamba ameelemewa, gharama za uondoshaji wa taka ni kubwa. Kwa hiyo jukumu linarudi pale pale kwa halmashauri, inatakiwa kuwa na vitendea kazi. Halmashauri inatakiwa kuwa na magari ya kuzoa taka. Lakini pia shughuli za uondoshaji wa taka tunasema kwamba halmashauri inaweza ikafanya yenyewe au ikakasimisha jukumu kwenye kata. Kata pia zikawa na jukumu la kusimamia shughuli za udhibiti wa taka kwa ukaribu zaidi na kuweka umiliki wa shughuli hizi za udhibiti wa taka pamoja na usafi. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Huu tulipata, nadhani tenda ilitangazwa tukapata wazabuni wawili, mmoja eneo la stendi na mwingine eneo la Mkuti. Lakini mpaka kufikia mwezi Septemba huyu mzabuni aliyekuwa hapa alikimbia yeye mwenyewe na alirudi tena baadaye baada ya miezi miwili kusema kwamba aendelee na kazi. Tulijadiliana ndani ya CMT, ikaonekana kwamba ni mbabaishaji. Kwa hiyo kwa sababu alikimbia kazi, ikabidi sisi tuachane naye. Hiyo kazi ikawa anafanya na halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumebaki na mzabuni mmoja ambaye ni Shu Enterprises. Tumekuwa na changamoto kubwa sana juu ya ukusanyaji wa pesa kutoka kwa wafanyabiashara pale Mkuti na maeneo ya jirani kule Tandale. Tumepata changamoto sana. Tumefikia muda mwingine nikiwa nafanya mawasiliano ya karibu sana na Mheshimiwa DC kumwambia changamoto zile ninazokutana nazo. Lakini mbali na hivyo, imefikia kipindi nikawa na mawasiliano ya karibu sana na OCD na wengine kutaka kuwapeleka kuweka ndani wale wanaogomesha watu wasitoe pesa ya taka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kuwa na mzabuni wetu huyu, lakini mwezi Januari alituandikia barua kwamba na akatoa mchanganuo kiasi anachokikusanya hakizidi shilingi milioni 3, lakini uendeshaji wake kuwalipa posho, mishahara na kuweka mafuta ya gari, service ya gari ya karibu milioni 7, na aliniletea kwamba ameshatumia milioni 72 mpaka sasa, mpaka mwezi huu Januari, lakini makusanyo yake hayafiki milioni 30. Kwa hiyo akaomba kwamba anaona hii kazi imemshinda aache. Akasema ataacha tarehe 30 siku ya leo, lakini ilipofika tu tarehe 16 akasitisha kabisa huduma. Akasema sasa amekosa hata pesa ya kulipa wale watu wanaomfanyia usafi. Kwa hiyo mara kutoka tarehe 16 mpaka kipindi hiki, kwa sababu amesitisha bila kutupa taarifa. Sasa afisa wangu ikabidi aende sasa halmashauri, tukaanza kufanya taratibu hilo jambo. Sasa leo tulikuwa na jadiliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tufanye nini? Tukaona kwa sababu yeye mwenyewe kajitoa na hili jukumu ni jukumu la kwetu sisi, tunaweza tukamchukulia hatua za kisheria kwa ajili ya kuvunja mkataba, lakini hiyo haitoshi sisi kuendelea kusubiri kwamba mpaka tumalizane naye alafu taka zizolewe. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na watu wangu Tunajipanga sasa sisi kama halmashauri kwa kipindi hiki cha mpito tuanze kufanya sisi wenyewe kwa kasi ili tuweze kutoa hizo takataka. Ninatambua kuna mapendekezo mbalimbali ambayo mmeyatoa, hasa nyinyi mlioenda Tunduma. Kwa hiyo tunasubiri hiyo taarifa ya Tunduma tuichukue tuone kama tunaweza tukakopi ikawa hapa, au mheshimiwa diwani pale alienda Moshi. Kwa hiyo taarifa nayo tutapenda tuipate. Kama iko ofisini kwangu hapa, nitaomba wataalamu wanipatie, tukiwa kikao kwenye CMT tutalijadili hili. Lakini kipindi tunajadili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba kuanzia kesho asubuhi tutatuma timu ya kutosha kuendelea kufanya usafi ili mji wetu uendelee kuwa safi.